Mawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza ni unajifunza nini? Jambo la kwanza, unajifunza nini? Kukua kunategemeana na kile unachojifunza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajifunza nini? Huwezi ukakua kama hamna kitu kinachofanya ukue. Huwezi ukakua kama hakuna kitu ambacho unajifunza na ukakitendea kazi na ukatembea nacho na kikakufikisha mahali ambapo unatakiwa kwenda kama Mkristo. Kwa hiyo kukua kunategemea unajifunza nini. Kuwe na mafundisho. Tunapookoka tunakuja na maisha yetu, tunakuja na kila kitu chetu, lakini baada ya kufika, baada ya kuokoka, unaanza kujifunza. Sijui kama mtu ananielewa. Kwamba unajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namba mbili, ili mtu akue inategemea sana, haijalishi huyu mtu anajifunza nini, lakini kitu kikubwa sana ni nidhamu yako binafsi. Haleluya. Wewe binafsi unahitaji kukua au unahitaji kuwa mchanga mpaka Yesu anarudi? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Nimesema kukua kwa Mkristo. Naongelea habari za kukua kwa Mkristo, kwamba huyu Mkristo ili akue inategemeana na yeye mwenyewe. Mchungaji hawezi kumlazimisha kukua Mkristo. Mchungaji atatoa mafundisho, yale mafundisho ni yale yako sasa, kwamba je, utatembea nayo, utaanza kuyaishi? Na ndio maana nikasema ili huyu mtu akuwe namba mbili, lazima nidhamu yake binafsi ihusike. Ili huyu mtu akuwe, lazima nidhamu yake mwenyewe binafsi ihusike. Maanake awe tayari kukua, awe tayari kupiga hatua. Mimi kama niko hapa, hata ukinisukuma nitarudi pale pale, kwa sababu sijataka kupiga hatua kwenda kwingine kokote. Sijui kama mnanielewa. Ni sawa sawa tunasema maombi ya ukombozi. Maombi ya ukombozi nayo yanategemeana na utayari wako wewe mwenyewe, kwamba umeitoka ile hali, umetoka maisha unayoyapitia, unasema enough is enough, naamua kupiga hatua, naamua kutembea na Bwana, naamua kuishi na Bwana. Hapo utaona ukombozi katika maisha yako. Lakini kuna watu toka tuanze ukombozi hawajawahi kuguswa kwa sababu nidhamu yao binafsi imegoma. Kukua lazima kuwe na nidhamu yako, manake ni kuondoka pale ulipokuwa. Pia naanza kipengele A, unajifunza nini? A, nimesema unajifunza nini? Manake ni kitu gani unafundishwa kanisani kwako na unatendeaje kazi yale unayofundishwa? Yaani kila unachofundishwa ukaelekezwa, ukaja kanisani ukasikia neno, sasa inategemea sasa kile ulichojifunza ukaanza kukifanyia kazi, ukaanza kutembea nacho, ukaanza kukiishi, kwa sababu neno tunaliishi. Amen. Neno tunaliishi. Neno ni mwongozo wa maisha yetu. Neno ni kila kitu katika maisha yetu. Hata kama leo nikakuombea uponyaji, na ule uponyaji lazima uthibitishwe na neno, kwa sababu lile neno ndio linalokusaidia kutunza muujiza wako. Muujiza ni bure. Unajifunza nini? Na hilo neno unalichukuaje? Ninapokuambia kama mchungaji la Yesu, na mchungaji ameniambia nimepona, na kwa sababu mchungaji ni mtumishi wa Mungu, ukaambatanisha imani yangu na imani yako, lazima mambo yatokee. Mambo yatokee kwa sababu tunapozungumza watu waamini. Ninapomwambia nenda umepona, anabaki kwamba mbona niko vile vile. Maana kuna wakati unaombewa bado unajikuta mguu unauma, Sema mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia hao watu wanahitaji kufundishwa. Tutaombeana sana, lakini uwepo wakati wa kujifunza neno la Mungu na kulijua na kuliishi na ukaanza kutembea nalo. Ninaweza nikakuwekea mkono na wala usitikisike, lakini nikakwambia imekwisha. Yesu alipokwenda msalabani, aliposema imekwisha, oh ndugu yangu, ngoja nikwambie, alimaanisha kwamba imekwisha, lakini ni kazi kwako sasa utendee kazi lile neno au uliache kwamba haijaisha. Mungu anaposema masikini uliisha, kazi ni kwako, ufanye kazi, kwa sababu Bwana alisema imeisha na kweli imeisha. Unajifunza nini? Haleluya. Haleluya watakatifu. Haleluya waenda mbinguni. Kuna wakati wa mihemko na kuna wakati wa kuwekeana vitu kwenye vichwa. Leo nataka tuwekeane matirio kwenye vichwa. Tutakemea pepo, pepo zitarudia watu, kwa sababu neno ndani yao si sehemu yao. Na ngoja nikwambie, Wakristo wa leo neno walitaki. Wakristo wa leo wanahitaji neno pokea. Mwalimu wangu akaniambia usijenge kanisa juu ya miujiza, jenga kanisa juu ya neno. Neno ni uzima, neno ni afya. Mungu hajawahi sema nimelituma muujiza ukakutoa katika maangamizi. Amesema nimelituma neno likakutoa katika maangamizi. Wakati nahubiri, kama ulikuwa mgonjwa, unaweza kuchukua neno na lile neno unaweza kutembea nalo, na hilo neno linaweza kukutoa hatua kwenda hatua nyingine. Haleluya. Haleluya. Neno. Ukijenga kanisa juu ya miujiza, hautakuwa na washirika wanaomjua Mungu. Na niwaambie kitu, muujiza sio kwa watu walioamini. Muujiza ni kwa ajili ya watu ambao hawajamwamini ili wamwamini Mungu.
Amina.
Watu ambao hawajamjua Mungu, maana wanahitaji kuona. Anasema kizazi hiki chenye laana, kizazi hiki cha nyoka kinahitaji kuona. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja tupige makofi. Kanisani ni wachanga, wana miaka 10 lakini bado ni wachanga. Wana miaka 20, wamesimama wanasema tuna miaka 20 ya wokovu. Lakini ukimwangalia yule mtu ufananishi na miaka aliyonayo, maana ni mchanga. Na kwa sababu mtu hajui neno, na ndio maana hata ukisema neno ukwazika, kwa sababu yule mtu maisha yake ni mchanga. Mtu mzima hakwaziki ovyo. Haleluya. Mtu mzima kiroho hakwaziki ovyo. Naweza nikakukuta pale nikakwambia unafanya nini hapa wakati ulikuwa kufagia ndani, kwani unafanya hivyo? Mchanga atakapoondoka pale atasema sirudi kanisani kwa Mwasulama kwa sababu Mwasulama amenipokea, lakini aliyekuwa kiroho anasema nimeonywa. Maana neno nalijua. Biblia inasema mtoto umpendaye umuonye. Sasa hujajua neno kwamba kuna kuonywa, unaanza kuona kwamba ni figisu za Mwasulama. Kumbe mtoto anayekemewa huwa upendo. Na pengine kwenye Methali anasema mtoto akatae maonyo ni kama mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa najifunza kitu leo. Unajua kuna vitu ambavyo nafanya saa zingine najifunza sana. Leo nilimfokea Judy asubuhi sana. Ni mwanajeshi. Polisi mimi. Kwa sababu sipendi pia mtu goigoi, huwa simpendi. Ambaye anamwambia akachukua kitu pale, nifute, yani wa watu hao mimi sipatani nao. Nikamfokea. Nikafoka sana kama Amenuna. Lakini akanicheka, shikamoo mama. Nikamwambia wewe usinichekee ujue. Umenikwaza. Akaendelea kucheka, akatoka niko mtuma, akaenda, mambo yamekwisha. Sasa usipojua neno, neno ni mwongozo wa Mkristo. Kama una neno ni sawa, sijui niseme huna moyo. Yaani neno ni kitovu cha maisha ya Mkristo aliyemwamini Yesu. Neno ni taa ya miguu. Biblia inasema hivi, neno ni taa ya miguu, neno ndio linalotuongoza. Haleluya! Maana kama taa imezimika, maanake neno kama halipo ndani mwako, hiyo taa imezimika, maanake utakwenda kutumbukia kwenye shimo. Twende kipengele B. Kipengele B. Je, hayo mafundisho ni ya namna gani? Na je, yanakusaidiaje? Hayo mafundisho ni ya namna gani unayofundishwa? Na je, yanakusaidiaje? Je, hayo mafundisho yanakufanya kuwa mwanafunzi wa Yesu? Fanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Hayo mafundisho mtakayofundishwa lazima yanielekeze kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yasiyokuelekeza kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu, hayo sio mafundisho. Biblia inasema katika Mathayo 28 mstari wa 19. Hebu nisomee. Mathayo 28 mstari wa 19 inasemaje? Kufanyika kuwa mwanafunzi. Mungu akutuita sisi tuwe washirika. Hilo ni jina ambalo tumejipa kwa sababu tunashiriki. Lakini Mungu ametuita kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa lazima hayo mafundisho unayofundishwa na mchungaji au na mtu yeyote ya kuelekeza kukufanya kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Mathayo 19
Ndio, 28.
19 28
Yesu akawaambia,
ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana.
Nimesema 28.
Nitasoma.
Aha.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote
Yesu anawaagiza wanafunzi wake, anawaambia enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa washirika.
kuwa wanafunzi, kuwa wanafunzi, kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Kuwa washirika. Kuwa washirika wa nani?
Nipo pamoja nanyi siku zote,
Anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa mkiwafundisha yote, na wakashike machache.
Yote.
Haleluya.
Amen.
Eti imesema hivyo. Hii hai unaweza kaisema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote
na kuwafundisha kuyashika machache
yote niliyowaamuru ninyi.
niliyowaamuru ninyi. Lazima kuna vitu viwili viko pale, kama sio vitatu. Cha kwanza lazima kuwe na mwalimu, cha pili lazima kuwe na kufundishwa, cha tatu lazima kuwe na darasa. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anashika kile mwalimu wake anafundisha, anahudhuria darasani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Anatembea na yale mwalimu ameyafundisha. Sasa Biblia inasema tufundishwe na tufanyike kuwa wanafunzi. Kwa lazima yale ambayo yanafundishwa kwenye kanisa, yale mchungaji anafundisha, lazima yakufanye wewe kuwa mwanafunzi wa Yesu, si vinginevyo. Kama mafundisho ya kupeleki kuwa mwanafunzi wa Yesu, mimi naweza nikasema ni ubatili.
Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Hazipo baraka ambazo zinakuja hewani na kataa kwa jina la Yesu.
Amina.
Manake ninaposema nenda kabarikiwe, manake nafungua ufahamu wako upate kazi. Nafungua ufahamu wako ujue biashara ya kufanya.
Amina.
Haleluya. Unajua swala la kusema pokea, manake nakwambia pokea ufahamu. Kwa sababu nikwambie ukweli, havitadondoka vitu vikaja kwako. Anasema na asiyefanya kazi na asile. Anasema huku na asiyefanya kazi na asile. Alafu mimi mchungaji nitakwambia pokea. Pokea pesa hizo. Haiwezekani. Maanake ninaposema pokea, pokea ufahamu wa kimungu wa kukufungua akili. Pengine ulikuwa hujui ufanye nini. Sasa ninaposema pokea, pokea kuinuliwa, maanake ili uinuliwe lazima ufanye kitu cha kukufanya uinuliwe. Amen. Amen. Neno ndio msingi. Haleluya. Nimesema leo sitaki kuchachama, nataka tujifunze. Naomba nisomee Galatia 4 mstari wa 19. Naomba uwe sharp mambo, muda wangu sio rafiki sana.
Ya utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Paulo anasema vitoto vyangu nyinyi vya Galatia nawaonea uchungu mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Yes.
Ni sawa sawa anasema watu wa kuwalisha chakula, maana nawaonea uchungu, natamani kuona neno la Mungu, yani likishaingia ndani yenu, lazima Kristo aumbike ndani yenu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Kama Kristo hajaumbika ndani yako, hata kubarikiwa itakuwa ni gharama. Na ndio maana akasema ufalme wa mbinguni kwanza. Haleluya.
Amen.
Ufalme wa mbinguni na haki yake kwanza. Kwenye ufalme, ukitimiza ufalme, uponyaji unakuja. Ukitimiza ufalme, baraka zinakuja.
Amen.
Ukitimiza ufalme, watoto wanakuja.
Yes.
Ukitimiza ufalme, magari yanakuja.
Ndio.
Ukitimiza ufalme, nyumba zinakuja.
Amen.
Ukitimiza ufalme, utajiri unakuja.
Amen.
Nje ya kutimiza ufalme, hakuna kitakachokuja kwako.
Kweli.
Andika, mwanafunzi ni nani? Mwanafunzi ni yupi? Anasema mwanafunzi ni yule anayefanana na mwalimu wake. Mtajuaje kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yohana, haya mambo unatakiwa uwe na daftari, uwe na daftari. Uyaandike vizuri. Sasa hapo kwa karatasi hakatoshi. Wachungaji mnatakiwa haya mnashika ili muweze kufundisha watu. Ni mafundisho ya msingi katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mwanafunzi ni yule anayefanana na mwalimu wake. Tutajuaje kwamba Yohana wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Tutajuaje? Biblia na Yesu, wale Wayahudi wakasema, wewe Petro, mbona hata kusema kwako kunafanana na yule? Mbona hata kuongea kwako, hata tembea yako inafanana na mwalimu wako? Lazima ukiwa mwanafunzi wa Yesu, lazima mambo yako yafanane naye.
Yes.
Tembea yako ifanane naye.
Yes.
Usemi wako ufanane naye.
Yes.
Matendo yako yafanane naye. Na ndio maana nimesema mwanafunzi ni yule anayefanana na mwalimu wake.
Ndio. Amen.
Je, hapo ulipo unafanana na mwalimu wako? Hilo ni jibu liko ndani ya moyo wako. Nafsi yako itajibu. Je, unafanana na mwalimu wako? Kwetu kufanana na mwalimu. Kusema kwetu kufanana na mwalimu. Matendo yetu yafanane na mwalimu.
Ndio.
Je, unafanana na mwalimu wako? Unajua, na ndio maana tunapata wakati mgumu sana unapoingia kwenye maombi. Kabla ya kwanza kuomba, unajikuta udeserve, yani hufanani na yule mwalimu unayemwendea kutaka.
Zake, kwa sababu alikwambia nahitaji utembee katika 1 2 3, lakini hujatembea, kwa hiyo ufanani naye. Sasa unapoingia kwenye maombi unaanza Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Akusamehe ili uweze kufanana naye. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anasema mwanafunzi ni yule anayefanana na Yesu. Mwanafunzi ni yule anayefanana na mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mimi ni mchungaji wa mahali hapa. Kama sina roho ya utoaji, nisahau kuona washirika wakiwa watoaji.
Kweli.
Kwa sababu roho iliyoko ndani yangu lazima iambukize. Huyu ni mtoto wangu kweli mama, au sio mtoto wangu? Kwa sababu tabia zake haziendani na ule ukoo. Hata Yesu anauliza, Shetani anauliza, anasema huyu ni mtoto wangu kweli Shetani? Maana tabia zake haziendani na wewe, maana matendo yake hayaendani na wewe, maana ulimi wake hauendani na wewe, maana matendo yake hayaendani na wewe.
Ndio.
Unambarikije mtu huyu? Haendani na wewe kabisa.
Kweli.
Wewe Yesu ni mwizi, huyu ni mtu wangu, naendana naye mimi. Haleluya. Haleluya watakatifu. Haleluya waenda mbinguni.
Amen.
Haleluya wana makimbilio.
Amen.
Nina uchungu na tamani Kristo aumbike ndani yetu.
Yes.
Kristo akiumbika ndani yetu, hutamwambia mtu inua mikono tunamwabudu Mungu.
Umeona?
Maana anamwabudu Mungu asiyemjua, na ndio maana anaona shida ya kuinua mikono. Kwa sababu Kristo hajaumbika ndani yake. Naomba usipige hilo debe, nataka nifundishe watu. Hamjui anayemsifu. Tunaocheza tunaonekana kama yani tuna matatizo kichwani, kama akili zetu haziko vizuri. Yaani huenda wazimu fulani. Sio kosa lake, kwa sababu Kristo hajaumbika ndani yake. Kwa sababu ninapofika kwa habari ya kumsifu Mungu ambaye ametenda mambo makuu ndani yangu, lazima kitoto changu kilichoko ndani yangu kinachofanana na Yesu lazima kifurahie zile sifa, kwa sababu ndivyo ilivyo. Asante, wewe piga tu. Unamwona mchungaji ameinama na sujudu, unashangaa. Wewe anasujudu nini? Mbona simuelewi? Kwa sababu Kristo hajaumbika ndani yako, hata uelewe kinachoendelea juu ya madhabahu. Kwa sababu Kristo hajaumbika ndani yako, hata hujui saizi kuna nguvu ya Mungu au hakuna nguvu ya Mungu. Kristo kama ameumbika ndani yako, utajua hapa mchungaji anahubiri ni akili zake, hapa ni Mungu mwenyewe ameshuka kunihudumia.
Yes. Ndio.
Na ndio maana Biblia ikasema sijaribuni roho, tumeruhusiwa. Lakini kama Kristo hajaumbika ndani yako, huwezi hata kuijaribu roho. Na ndio maana watu wengi sasa hivi wamedanganywa. Hajaumbika ndani yao.
Yes.
Ni Mungu. Huu ni utapeli. Hapa naibiwa, hapa siibiwi.
Kweli.
Unaenda kuombewa kwa mtu anasema leta milioni 1. Wapi neno limeandikwa? Mimi acha niwe maskini. Mimi nilimwambia Mungu sitaacha neno lako.
Yes.
Neno linasema nini? Mkaombee watu wapate hela, mpate hela. Inasema mmepewa bure, toeni bure.
Pole. Pole.
Sasa unaenda kwa mtu, sisemei habari ya sadaka. Japo siku hizi wanasema nao wanasema sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unaenda kwa mchungaji au unaenda kwa mtu kuombewa, unakuta secretary yuko pale anapokea kwanza mshiko, kisha unaenda kumwona Mwasulama. Yesu ni wapi ambapo alitudai hela sisi? Kama Yesu angetudai hela leo tusingekuwepo hapa. Maana tulikuwa ni maskini, maana tulikuwa ni wachafu, maana tulikuwa si chochote.
Yes.
Watu wengi wameshindwa kupata uponyaji wa bure kwa sababu hospitali tunadaiwa hela, kwa wachungaji tunadaiwa hela, kila mahali tunadaiwa hela. Mambo yametuia magumu ni kwa sababu Kristo hajaumbika ndani yako.
Yes.
Paulo akasema watoto wangu wa Galatia, Waongo. Imani potofu zipo. Lakini wewe ambaye Kristo ameweka ndani yako utajua. Haleluya.
Amen.
Leo watu wanaaminisha tuna wachungaji wao. Mimi sitaki kukuaminisha. Kwa usiende kanisa lile. Usiende kanisa lile. Wewe kama nimekufundisha Kristo ameumbika ndani yako, wewe una uwezo wa kupembua baya na zuri.
Amen.
Ninaweza nikasema usiende kanisa lile kwa interest zangu, kwa sababu najua ukienda pale sadaka zangu zitapungua. Haleluya.
Amen.
Kukua kwa Mkristo ni muhimu sana. Tukikua hakutakuwa na usengenyaji makanisani. Tukikua hakutakuwa na kuneneana vibaya.
Ndio.
Tukikua hatutakuwa ni watu wenye kuzirazira.
Yes.
Tukikua hatutakuwa ni watu wa ajabu, kwa sababu Kristo ameumbika ndani yetu.
Kweli. Amen.
Shangilia Bwana kama unapenda.
Amen.
Mpaka sasa hivi sijui hata mbili ongeza mbili. Sasa fanana na mwalimu wangu wa hesabu. Mimi anagonga anasema soma popote ulipotoka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa kufanya mtihani wa form 2, nashukuru Mungu alinipanga na jembe la hesabu. Nikawa naangalizia, sio kama nilikuwa sina Yesu. Yaani nilikuwa nikiinuka hivi nikichukua na 4. Ulipotoka mtihani wa form 2, mwalimu wa hesabu akamwambia nimepata B. Akanifuata. Akasema wewe ufanani na mimi. Hii B umeitoa wapi? Nikamwambia unataka nifeli, niliangalia kwa Jojuju. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. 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 Lakini sasa tumeokoka, hutaki kuangalizia.
Amen.
Maana ni wizi wa kawaida tu. Kuangalizia. Umeokoka unaangalizia. Ni wizi wa kawaida. Kwa lazima ufanane na Yesu. Lazima ufanane na mwalimu wako. Mimi najiuliza, hivi hao watoto nimewazaa? Ni mama wa kambo au la?
Au
Maana mimi napenda kuabudu.
ndio.
Mimi napenda kusifu. Ninashangaa mtoto ambaye hajasifu, najiuliza ni mtoto wa kambo?
Wakambo. Wakambo.
Lakini ya mama wa kambo.
Hapo sasa.
Haleluya. Ndio maana nimesema hebu soma katika Warumi. Warumi 8:29. Maana anasema kama sisi ni wanafunzi wa Yesu, kama tutafanana na mwalimu wetu, kwa hiyo kama tu wanafunzi wa Yesu lazima tukae katika kimo cha kumjua Kristo. Yaani tuwe kama yeye mwenyewe. Kama tumekubaliana kuwa wanafunzi wa Yesu, lazima tukue katika kimo chake na tukubaliane kuwa kama yeye mwenyewe Yesu Kristo. Kama alivyo ndivyo na sisi tuwe. Warumi 8:29.
Warumi 8, kitabu cha Warumi 8 mstari wa 29. Wale aliowajua tangu asili,
Anasema maana wale aliwajua tangu asili.
aliwachagua tangu asili.
Yaani mimi Mwasulama Mungu alinijua kabla sijazaliwa tumboni kwa mamangu. Akanichagua tangu asili.
Tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake,
Tufananishwe na mfano wa mwana wake Yesu Kristo,
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
ili yeye awe big my brother.
Yes.
Mzaliwa wa kwanza tumesema ni lango. Mungu nampenda sana sana, ananipa mafunuo hapa. Anasema mzaliwa wa kwanza ni nani? Baraka za nyumba ya mtu ziko kwa mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza akiwa poyoyo ni hatari sana, kwa sababu baraka za nyumba ya mtu ziko kwa mzaliwa wa kwanza. Sasa kama Yesu ni mzaliwa wetu wa kwanza, manake
Wa kwanza,
Ili huyu Yesu tuliyefanana, yaani sikia, kujua tangu asili akakufananisha na nani? Na mzaliwa wa nani? Wa kwanza. Aha.
ili yeye mzaliwa wa kwanza
Ili yeye mzaliwa wa kwanza Yesu
awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi ambao ni sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na aliwachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita,
Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita sasa, na wale aliowaita akatuhesabia haki,
na wale aliowahesabia haki, hao
na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
akawatukuza. Amen.
Si upige makofi kwa Bwana. Haleluya.
Upo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema tulichaguliwa, sawa? Tulichaguliwa tangia asili, tukafananishwa na mzaliwa wetu wa kwanza.
Ndio. Amen.
Sasa kuna jambo moja. Anasema kuwa mwana Mungu humpa fursa mtu. Kuwa mwana wa Mungu ni fursa tunayopewa na Mungu.
Yes.
Andika Mungu. Kuwa mwana, yani kufanyika wewe kuwa mwana wa Mungu ni fursa. Sijui ni Kiswahili gani ambacho unaweza kukielewa vizuri. Wangapi wanaelewa fursa? Nafasi. Tulipoamua kufanyika wana wa Mungu, kuna neema ilimwagwa. Neema ya bure. Kila aliyechukua, aliyeiona ile neema kwamba ni ya bure akaichukua. Kwa sababu ilikuwa kuokoka ni neema
Yes.
ambayo kaka yetu Yesu Kristo, mzaliwa wetu wa kwanza, aliimwaga kwa kila mtu.
Amen.
Alipowangwa pale msalabani, alipomwaga damu yake pale Kalvari, akatupa fursa ya kufanyika watoto wa Mungu.
Amen.
Kwa kaka yetu aligharamia ili sisi tuchukue bure. Yaani kaka yetu yeye alifanya kazi. Huyu ni kaka mzuri sana.
Ndio.
Na ndio maana dada wa kwanza lazima ugharamike ili wadogo zako watembee kwenye uroda. Bila kugharamika wewe hao wazaliwa wa nyuma, lazima huyu mzaliwa wa nyuma apate shida, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ulikaa kiasara.
Ndio. Kweli.
Libarikiwe jina la Bwana kwa sababu mzaliwa wetu hakukaa kiasara.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akagharamikia uhai wake, akamwaga damu yake ili wazaliwa wa pili wachukue bure.
Yes.
Tumekuja tumechukua bure neema ya Bwana.
Ndio.
Wala hamna gharama, wala hamna hesabu, wala hamna pesa ya kutoa, wala hakuna kazi tuliyoifanya, ni bure kwa sababu kaka yetu aligharamia.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa kufanyika wana wa Mungu ni fursa, ni nafasi ambayo alitutengenezea Yesu.
Kweli.
Sema lakini, lakini kukaa kwenye hiyo fursa ni wajibu wako binafsi. Andika. Wakati tunaokoka ilikuwa ni bure, neema tumeipata bure, lakini kukua kiroho ni nafasi yako mwenyewe, ni wajibu wako mwenyewe. Umeiona hiyo tofauti? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wamenielewa? Nimesemaje? Ni vizuri katika kukua kiroho. Kukua kiroho sio fursa, ni wajibu wako wewe mwenyewe ukue au usikue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu Mama kidogo mwenyewe.
Kukua kiroho ni wajibu wako mwenyewe. Kukua kiroho ni wajibu wako mwenyewe.
Mwambie kukua kiroho ni wajibu wako.
Kukua, wewe mrefu kuliko wote, kukua kiroho.
Mwambie kukua ni wajibu wako mwenyewe. Hautategemea mtu yoyote. Ni wajibu wako. Tena mwangalie usoni. Mwambie kukua kiroho ni wajibu wako mwenyewe.
Amen.
Yohana anasema hivi, wote waliompokea Yesu walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu au wana wa Mungu.
Walio wana.
Kwa ukimpokea Yesu tu, maana yeye alishalipia, unafanyika kuwa mwana wa Mungu.
Ndio.
Lakini kukua, wewe kaa tu, nilikuwa nataka utoke usingizi. Haleluya.
Amen.
Haleluya wateule. Haleluya waenda mbinguni.
Amen.
Haleluya wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika kwenye karatasi, ufinyange karatasi utupe hapo nje, ni wajibu wako. Wengine wanaandika kwenye madaftari, ukifika Jumapili kwa matokeo yao yamekaa hapa wiki nzima. Ni wajibu wako. Haleluya.
Amen.
Sema kukua kiroho ni wajibu wangu.
Kukua kiroho ni wajibu wangu mimi Magoho.
Tano, kuna maeneo makuu yanayotakiwa kukua. Yako kama mangapi? Mawili. Makuu. Yale yanayotakiwa kukua. Maeneo mawili yanayotakiwa ukue. Hili somo nimetamani nifundishe mpaka Jumapili,
Fundisha mama.
kwa sababu ni vitu nyeti sana. Tamsikiliza Roho. Ufahamu. Eneo la kwanza ambalo unatakiwa ukue ni ufahamu. Ninaposema ufahamu naelewaje? Maana nisiwe nikasonga mbele kumbe mtu aelewe ufahamu. Ninaposema lazima ukue, kitu cha kwanza, maeneo makuu mawili yanayotakiwa ukue ni ufahamu. Ninaposema ufahamu naelewa ni nini? Wewe nyosha mkono, tuko darasani. Kusoma. Uelewa. Uelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uelewa. Nani mwingine ana akili? Kuwa mwelewa zaidi kwa haraka. Juhudi, ufahamu, akili. Bwana Yesu asifiwe. Majibu yote ni sawa. Ufahamu. Manake kuna fuse. Manake huyo ni Bondwita. Ufahamu haukui kwa maombi. Andika. Ufahamu huwa haukui kwa maombi. Unakuwa kwa kusoma neno la Mungu. Utaomba sana, ufahamu hautakuwa. Na ndio maana tumesema akili. Manake mtu hata faulu mtihani bila kwa kuomba. Nashukuru wanafunzi mmejibu. Ukasema mimi nimeokoka bwana. Wiki lijalo kuna mtihani, mimi na shida kanisani. Uone kama utafaulu. Kwa sababu ufahamu haufanyi kazi kwa maombi. Ufahamu ni kwa neno. Ufahamu hauwezi kukua kwa maombi. Ukakaa kanisani ukasema Bwana umesema mshike sana elimu. Na ndio maana Mungu akasemaje? Mshike sana elimu, maana yake uende shule. Maana yake uende ukafundishwe. Ufahamu wako ukue. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kadri unavyokwenda shule, ufahamu wako unafanya.
Sababu ufahamu haukui kwa maombi.
Yes.
Na ndio maana leo tuna waombaji sana lakini sio wasomaji wa neno. Na ndio hao wanatolea nabii za uongo kwa sababu ufahamu hana. Nimekuingia eh?
Amen.
Mtu anapokupa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo tuna wana maombi sana. Wanaomba sana, wanafunga sana. Na hao ndio wana challenge kwa wachungaji. Lakini kamuuliza neno ni zero. Sasa huyu mtu anaomba sana, neno hana. Anaomba sana, ufahamu wake ni mdogo. Huyu mtu atakupa unabii kweli? Kwa sababu kila unabii unaendana na neno. Lazima unabii uthibitishwe kwa neno. Asante mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nasema nimeota nyoka usiku. Leo nimeota nyoka usiku. Ah, yaani leo nitakuwa na baraka kweli, maana nyoka yule alikuwa mkubwa. Kwa sababu nini? Huna ufahamu. Hata kukemea kwamba ni ndoto mbaya hutakemea, maana ufahamu wa neno la Mungu hauna, kwamba nyoka ni shetani.
Ndio.
Maanake ni vita iko mbele yako. Maanake upigane. Haleluya.
Amen.
Unaota unaogelea kwenye maji yametulia. Kwa sababu una ufahamu, unasema kwa sababu wamesema ukipita kwenye maji utagarikishwa, sema naenda kugarikishwa. Roho Mtakatifu pia ni maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ufafanuzi wa ndoto yako unategemeana na una ufahamu kiwango gani.
Kweli.
Naongelea habari za kukua kwa Mkristo.
Amen.
Lazima tukue.
Yes.
Bila kukua tutakuwa na washirika tulio nao leo. Sio wako hapo kwangu, hawapo.
Wako huko.
Wako huko. Hawana neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza ukimwambia mwanangu usiende pale kwa nia njema, kuna wengine wanasema kwa hila, lakini kuna mwingine kwa sababu anaufahamu kama mchungaji wako, kwa sababu ni mama, kwa sababu hata mama hakuruhusu kale kila nyumba. Jamani, uongo? Nauliza, wewe unaruhusu mtoto wako ale kila nyumba?
Hapana.
Sasa wewe sio mama mwema. Sasa iweje mimi mchungaji wako nikuruhusu ule kila mahali?
Haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani.
Mimi mtu akiongoza sana ya baba namwambia kabisa. Ukienda kanisa fulani huko unakokwenda, nenda kanisa kwa sababu ndio nao yaelewa mimi. Nenda. Utalelewa.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa ufahamu hauji kwa kufanya nini?
Amen. Kwa kuomba.
Ufahamu hauji kwa kufanya nini? Ufahamu hauji kwa kufanya nini? Ufahamu ukua kwa kufanya nini?
Kusoma neno.
Kwa kufanya nini? Neno gani? Ili ufahamu wako ukue, lazima uwe ni mtu wa kusoma neno au kutembea katika lile neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza kutembea